Wananchi wa jimbo la Peramiho wilaya ya Songea Vijijini mkoani Ruvuma wamempongeza mbunge wa jimbo hilo Jenista Mhagama kwa kupigania upatikanaji wa umeme katika vijiji vya jimbo hilo. Aidha, wakizungumza kwa nyakati tofauti kwenye mikutano ya shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Ruvuma ya uibuaji wa kero na utatuzi wake iliyofanyika katika jimbo hilo. Wananchi hao walisema pia wana kila sababu ya kulipongeza shirika la TANESCO nchini, kwani ni kwa mara ya kwanza wanaliona shirika hilo likiwazungukia wananchi kwenye maeneo yao ya vijiji na kusikiliza kero hizo na kutatua kuhusu upatikanaji wa nishati hiyo.
Kwa jina naitwa Felista Joakim Soko, natokea mtaa wa Litowa B. Kwa siku ya leo nashukuru TANESCO kwa kuja hapa kijijini kuja kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umeme. Na pili, nashukuru ujio wao waliojia wananchi, wananchi tumeupokea na umekuwa mzuri. Tunashukuru kwa wale walioandaa tayari wako njiani kupokea umeme na wengine wanaendelea kuweka sehemu za kupokelea. Pili, tatu, nasema ya kuwa kwenye kitongoji changu nguzo zipo, ila wiring bado haujanifikia. Hapo hapo nasema napenda kumshukuru Mheshimiwa mama yetu mpendwa Jenista Mhagama kwa kutuletea umeme, maji. Tunamshukuru sana, aendelee kutusaidia na siku zijazo.
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji kwa jina naitwa Fabian Shawa. Kiujumla, mwandishi wa habari, nimefurahishwa sana na maafisa wa TANESCO namna ambavyo wameingia kijijini, lakini pia kutoa taarifa kwa wanakijiji wote namna ambavyo umeme unavyoingia, faida zake, lakini pia taratibu za ujumla kama kinga, ilani, kwa sababu huu umeme umekuja kwa njia kubwa, wa umeme wa gridi ya taifa. Kwa hiyo kuna miundombinu ambayo pengine itakuwa sio rafiki sana mwananchi akaifikia ile nguzo na inaweza akadhurika nayo. Kwa hiyo wametoa na wapongeza, wametoa elimu ya kutosha namna gani wananchi ikijitokeza waweze wakajikinga kupitia huu umeme ulivyoingia. Lakini na namna pia wananchi uboreshaji ya namna ya matumizi, lakini na faida zake kubwa ambazo zinatokana na huu umeme. Lakini kwa namna ya pekee sana nipende kuwashukuru hawa TANESCO, hasa injinia wa mkoa pamoja na wakandarasi wake, namna ambavyo tangu umeme unavyoingia hapa kijijini ilikuwa sio kitu rahisi, na ni kwa mimi naweza nikasema ikawa ndoto, na kwa namna nyingine inawezekana pengine katika uongozi huu wamefanya vizuri. Umeme umekuja, nyaya zimefika, transformer imesimama, japo kuna siku chache tu ambazo zimebakia kuwasha huu umeme. Kwa hiyo pongezi nyingine zimfikie Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, lakini pia mbunge wetu Jenista Joachim Mhagama, lakini pia Mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye amekuwa sambamba sana kufuatilia namna gani pale inapotokea changamoto basi kuhakikisha shughuli zote zinafanyika vizuri. Kwa kweli nimefurahishwa na tendo hili kwa namna ya pekee sana. Niweze sana kuwashukuru hawa wakuu wangu, lakini pia viongozi wa ngazi ya juu ambao wamepambana vya kutosha vilivyo kuhakikisha umeme unaingia kijiji hiki cha Litowa.
Leo tuko katika kijiji cha Litowa Na hapa ni sehemu ambayo umeme ulikuwa hujafika. Kwa sasa umeme umefika. Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni kuja kuwapa elimu wakazi wa hapa wafanye maombi ili waweze kuunganishwa umeme. Kwa hiyo tumetoa elimu hapa ya jinsi ya kufanya maombi, lakini tumetoa elimu ya usalama. Maanake hapa imekuja laini kubwa na kuna transformer hapo. Kwa hiyo tumetoa elimu ya usalama ili kulinda watoto pamoja na watu wazima wasije wakapata madhara kwa sababu ya juu ya huu umeme. Lakini tumetoa matumizi bora ya umeme. Ni nini kifanyike ili waweze kutumia umeme kwa ufasaha na wasione umeme ni kero kwao. Kwa hiyo leo ilikuwa ndo kazi yetu hii na kumekuwa na mapokeo makubwa, na kwa sasa hivi watu wanaendelea kwa wingi pale kufanya maombi ya umeme ili waweze kuunganishwa umeme. Tunategemea kwamba tutakuja kuunganishia watu wote hapa kwa pamoja wakishalipia ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo tuko tunaenda kufanya taratibu wa wao kuanza kupata control number na kuweza kulipia.